Ilikuwa imeenda hewani sana kwamba mmeachana na Ben Pol, labda ndio wajua mmoja kufuatilia talaka zako.
Sitaki kuongelea hiyo.
Nataka kuongelea.
Yeah.
Lakini
Sawa, lakini kidogo tu imefikia wapi? Kwa sababu nakumbuka uliandika kuhusiana na masuala ya divorce and stuff. Imefikia wapi?
Kweli siwezi taka kuongelea hiyo.
okay. Wewe na yeye nani aliwahi kudai talaka?
Ningependa kuongea mengi lakini for now na kwa sababu ya heshima yangu na familia yangu ningependa siongelee hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini watu wamemsikia Ben Pol amefanya interview na au pia uliona kile ambacho alikizungumza.
Umeshafanikiwa?
At least wasikie kidogo kutoka kwako.
I understand. Lakini unajua kitu moja watu ambao hawafahamu ni that ndoa si kitu ambacho sio kama mahusiano of like normal relationship. Ndoa ni ambacho inastahiliwa kuwa respected. Hawezi enda kuropoka about ndoa, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. So the best thing ni kuheshimu ndoa na usiongee about ndoa.
So, do you think Ben alikosea kuongea?
Kikweli, yeah.
Alikosea.
Alikosea.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuona zile interviews?
Unajua tulienda hizi mafundisho ya kanisa na tuliambiwa that don't talk about ndoa, about what happens after that. Kama mmeachana, muachane, but kuongelea about it was a bit too much.
Okay.
Yeah.
By the way, tuliona Ben Pol alipublish baadhi ya picha ambazo pia zilikuwa zinamuonyesha kama amebadilisha dini na akawa Muislamu. Tukawa tumehisi kwamba Anerlisa na Ben Pol amebadilisha dini. Ni kweli Ben Pol alibadilisha dini na kwako ikoje?
Alibadilisha alafu after 2 weeks akabadilisha kuwa Mkristo.
Do. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Ndoa yenu mlifunga Kikristo?
Kristo, yeah.
Yeah, sasa.
Ilikuwaje baada ya kuona ile amebadilisha dini kwenda Muislamu? Kwako wewe?
Mwenyewe nilishangaa. Da.
Uliona kama ni msaliti labda kwa namna moja ama nyingine?
Da. As I said, naweza taka kuongea vitu vingi lakini because of my family and my image naongelea, sitaki also kudhalilisha mtu, nataka tu kuachia hapo.
Okay, sawa, lakini tuongee kawaida. Do you regret, unajutia kuachana na Ben Pol?
Hapana, siwezi.
Unajutia kuwa naye kwenye mahusiano?
Sijutia, unajua everything is a lesson. So kila kitu is a lesson and watu wakiachana then you move on.
Watu wanaamini wewe ulikuwa unatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kulibeba lile penzi. Hata zile bata mlizokuwa mnakula nilikuwa ni fedha yako wewe ya mfukoni. Ni vitu ambavyo ukivisikia kwako unaweza kuviongeleaje au kujibu nini?
No comment.
Okay, bila swali moja na ni moja ya watu ambao umepokea DM nyingi sana, moja ambayo tumeona ya Harmonize. Unaongeleaje hicho DM ya Harmonize ulikutana nayo na ulichukuliaje?
Harmonize nini?
DM kutaka kimahusiano, mastaa kibao wamekukiss.
By the way, Ben aliongea kwamba Harmonize na wengine.
Okay, yeah. Unajua Harmonize is my friend na watu wengi ni my friends here. By the way, wasanii wengi wana DM na waongelesha, lakini no, hakuna mtu amewahi nikatia like they want to be in a mahusiano with me. All of them wanataka tu biashara.
Okay, Harmonize ilikuwa biashara gani?
Hata Ommy Dimpoz pia.
Wote. Yeah.
Harmonize ilikuwa biashara gani?
Ommy Dimpoz kwanza ni best friend ya my neighbor Joho.
Okay.
Jo.
Sasa inasemekana hata ulivyokuja Tanzania ulionana na Ommy Dimpoz, kitu ambacho kilimkera Ben.
Amna
Kweli?
Okay, mimi nataka kujua Harmonize ilikuwa mnataka kuongelea biashara gani na ilikuwaje?
kitu kama hicho.
Na alikuwa anataka nini?
Alikuwa anataka kuwa ambassador of my business.
Yeye ndo alikuwa anataka akakuapproach.
Yeah, of course, yeah.
Okay.
And then also Harmonize is a big artist here, so why not?
Lakini tuliona pia na Alikiba alikudm, nilikuwa nazungumza naye pia biashara.
Alikiba is my friend for long, hata before Ben.
Okay.
So namjua for a long time. Yeah.
Lakini hamna kitu yoyote kwa sababu hizo ndo zinaelezwa sasa.
No, come on. Alikiba is married.
Mimi nataka kujua conclusion ya wewe na Harmonize kuhusu biashara ilifikia wapi?
Siwezi, unajua Harmonize is a very private person, so siwezi kuongelea about that.
Okay. So tunategemea vitu vizuri vinakuja.
Of course.
Sawa. Mimi nina mawili.
Why not?
Mmoja wapo ni kuhusiana na muonekano wako ulibadilika. Watu wakasema umejipunguza, umeenda kufanya surgery na nini. Hebu tuambie hiyo ilikuwaje?
Lazima mtu ajibadilishe kwa sababu unene sio the best thing. So lazima, yeah.
Upungue. So umefanya surgery?
Sijafanya surgery.
Umetumia tu mazoezi na vyakula.
Mazoezi and all that, and kula vizuri.
Sawa, artist watano wa kibongo bongo ambao unawakubali ni nani na nani?
Alikiba, Harmonize, Marioo,
Ehe. Ehe. Ehe.
Nandy,
Okay.
with this person, Good Luck.
Gospel.
Yeah, good as Mbosso, Na Wise.
Okay. Why not?
Mbona Ben Paul hayupo? Ben Paul hayupo kwenye list kwa nini?
Da. Hebu tuende by the way.
Sawa.
Sorry, I have to go.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Yeah.
Hivi ni kweli unaogopa comments za wabongo?
Wajua wabongo
Ndio maana jana ukafunga ukurasa wako, ukafunga nani ya maoni.
siwezi ongea hiyo.
Sana Tanzania.
Asante.
Mara nyingine tena ni kwa sababu ya issue ya kazi ama issue binafsi?
Asante.
Umekuja kwa sababu ya
Nimekuja vitu viwili. I'm not good with Swahili by the way.
Okay, changanya tu.
Vitu viwili nimekuja kwa sababu ni nimewin, I mean nimenominatiwa for award and then Havoc waliniambia that they wanted me tonight, wakaniomba nikuje, so nikasema sawa.
Okay. Unasema kuja kwa appearance ya Havoc na hiyo issue ya tuzo.
Yes.
Tuzo ulikuwa uko kipengele gani na unachuana na kina nani ile?
Most promising business lady in Africa.
Okay.
Yeah.
Hongera kwa biashara ambazo unafanya.
Asante, asante, asante.
Mkumbushe Mtanzania tofauti na biashara maji ambayo unaifahamu, ni biashara gani nyingine ambazo unajihusisha nazo? Okay.
Najihusisha na I'm a marketer in Keroche Breweries. Alafu me, I'm the CEO of Neuro Company Limited.
Okay.
Yeah.
Sawa, wengine watahisi kuona Tanzania labda umekuja kusolve au kumalizia ile michongo ya ile issue ya ndoa ambayo ilikuwa imeenda hewani sana kwamba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.